Safi. Safi. Bwawa safi. Safi.
Mimi ninashukuru sana serikali ya awamu hii ya tano kwa kuona umuhimu wa kuja kutujengea bwawa. Bwawa lilipata dhoruba, lilipasuka, lakini serikali ya awamu ya tano ilijitahidi sana ikatuma tume ikaja kukagua na wakatuingizia fedha kwa ajili ya kukarabati hili bwawa.
Nashukuru serikali ya awamu ya tano anaoongoza na John Pombe Magufuli, ambayo ni kiongozi bora kweli kweli, ambayo anatetea kabisa wafugaji na wanyonge zaidi.
Ndio,
Bwawa hili sisi naomba sana singatie, kwa sababu kweli ni ng'ombe na wanyama. Sisi kweli unalinda wote, kwa sababu sisi najua rasilimali wa serikali ndio rasilimali kuu.
Habari ya majukumu. Mambo njema sana.
Nachukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru Wizara ya Mifugo, na leo Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo Profesa amefika hapa kwa kweli kukagua hii kazi hii. Hili ni bwawa muhimu sana. Kwa hiyo namshukuru Dr. John Pombe Magufuli kwa kuendelea kutoa fedha kupitia Wizara ya Mifugo kwa ajili ya ukarabati wa hili bwawa. Hili bwawa lina manufaa kwa ajili ya wakazi wa Longido. Wakazi wa Longido 95% ni wafugaji. Kwa hiyo mabwawa kama haya ndio sehemu za mifugo kuja kunywa maji, lakini kikubwa zaidi pia katika eneo letu hili tuna wanyamapori. Kwa hiyo tembo, twiga na wanyama wengine wanategemea hili bwawa kwa ajili ya kunywa maji.
Nimetoka Narakauo asubuhi, nilikuwa kule leo Simanjiro na nimekagua pia kazi kule.
Ndio,
Nikupongeze kwa sababu pia taarifa nilizopewa kule ni nzuri, ulivyojituma, ulivyojitoa na kadhalika.
nashukuru sana. Asante,
Na sisi kama wizara tunafanya kila linalowezekana ili tuwahi hizi mvua. Nimeshaongea na katibu mkuu mwenzangu Dr. James Fedha, kazi ya haya mabwawa mawili ili tuweze kumaliza kwa wakati. Wito wangu ni kwamba muendelee kumaintain ubora. Nilifurahi mno kugundua kwamba ninyi ni kampuni ya Kitanzania na wao wenyewe kule wamekusema vizuri bana. Kwa hiyo sasa ukisemwa vizuri na sisi tukasikia, hata miradi mingine inapokuja tutasema yule jamaa aliyefanya ile kazi.
nashukuru sana,
Kwa hiyo kwa kweli kikubwa kilichonileta leo ni hicho, na nimekusikia mkurugenzi na nimekuelewa kabisa kwamba ni bwawa la muhimu kwa sababu Longido hii 95% ya mapato yake yanatoka kwenye mifugo au maisha kwa mfano ya watu wa Longido wanategemea mifugo.
nashukuru sana.
Sasa mifugo bila maji kwa vyote vile haiwezekani.